Tumeongea kuhusu kuinama. Ni hacks gani unaweza ambia mtu wa kampo za finance?
Ukora kidogo kwa wazazi na Mungu mbele.
Eh.
Differ with him. Ukiwa campus, enjoy life. Hii maisha unaishi once. Ukiwa campus, enjoy life.
Sasa kama ni msichana mrembo, ukienda kwa barabara kijana asema kununulie lunch, usianze hapo kujifanya uko na discipline na morals. Kubali ununuliwe chakula na ishie hapo. So if you're pretty,
Hello and welcome to Universe. Leo tuko University of Nairobi. So, nataka kuuliza maswali kiasi. What is the most misunderstood thing about you?
Oh, watu wanadhani mimi ni joka tu kila pahali.
Nini mtu
Mimi sikuwagi joka, zingine namwacha kwa default kutafuta dem.
acha kufosiwa kutafuta dem?
Si wanatuona si Wajaluo. Wanajiona sisi tuko na pesa, si kama Wajaluo. Na pesa hakuna, pesa hakuna. Kila mtu hapa anainama, sawa.
Hey there and welcome to Universe, where we have conversations about campus life and everything in between. I am your host Egla Wandurwa, and today we are at the University of Nairobi, where we're going to have these wholesome conversations, and there's a freshers bash happening where Fathermoh will be headlining. So let's get into it. Tunaingia into campus life where we get to ask so many questions in between. So nataka kuuliza maswali kiasi. What is the most misunderstood thing about you? Acha atuambie.
Seme jina.
Eh, unaweza sema tu jina.
Oh, hi, naitwa Aisha. And what I can say, kitu iko most misunderstood about me, kwanza kama Muislamu, is that we are very like strict and we are like violent people. We are not. Sisi ni wazuri. Don't let religion define you as a person. Yeah, say hi tukipatana kwa barabara, usinitoroke juu ya hijab. It's just a clothing. Yes, thank you.
Asante sana. Amazing. Nani mwingine anaweza tuambia kitu nini uko most misunderstood about kama mtu wa kampo, si ndio?
No. Hi, I'm Elvis. And the most misunderstood thing about me ni people, watu wanadhani mimi ni joka tu kila pahali. Mimi sikuwagi joka, zingine kuna time ya kuwa serious na pia ya kuwa joka. Na mwache kwa default kutafuta dem.
Acha kufosiwa kutafuta dem, si ndio?
Eh.
Eh, life iflow venye ina flow.
Time yake ikifika itafika.
Exactly.
Eh.
Kuna ingine.
Ehe.
Frederick Ochieng, the most under what?
Misunderstood.
Misunderstood thing. One, hawa watu wengine Wakisii wanatuona si Wajaluo. Wanajiona sisi tuko na pesa, si kama Wajaluo. Na pesa hakuna. Hiyo ni just idea. Pesa hakuna. Kila mtu hapa anainama. Sawa, waache hizo. Yes.
Kila mtu anainama. Ah, ah.
Unasema kitu.
Mimi ni needy student.
Eh.
Eh.
Okay, I'm Willan. What people misunderstand about me is that ukiwa campus lazima upige tu sherehe, ukuwe mlevi, eti uko tu into drugs. But sometimes we tu ni mtu amechill, we you are just a chill guy, but watu wana misunderstand eti we ni mtu wa sherehe. Alafu marafiki zako maybe wamependa ulevi, so they just assume that we pia ni mtu wa sherehe.
Hatuna.
Amazing. So watu wana assume watu wa kampo kazi watu ni sherehe. Eh.
Mimi naitwa Wes. I beg to differ with him. Ukiwa campus, enjoy life. Hii maisha unaishi once.
Yeah.
Ukiwa campus, enjoy life.
Bana, huyo ameongea wazi.
Mayolo, si ndio?
Eh.
Haya, nani mwingine anaweza tushow kitu? Tumeongea kuhusu kuinama. Ni hacks gani unaweza ambia mtu wa kampo za finance?
Eh.
Eh, ni hacks gani mko nazo?
Mimi naweza sema ukora kidogo kwa wazazi na Mungu mbele.
Eh. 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 Sasa
Ama nimedanganya?
ah.
Ukora kidogo, wazazi na Mungu mbele, si ndio?
Eh.
Eh.
Sasa kama ni msichana mrembo, ukienda kwa barabara kijana asema kununulie lunch, usianze hapo kujifanya uko na discipline na morals. Kubali ununuliwe chakula na ishie hapo. So if you're pretty, pretty girl advantage.
Oh. Kabisa. Eh, pretty girl advantage.
Hawa wanatoa wa baba sawa. Hawana.
Hawezi. Hiyo ni kukuwa misunderstood, si ndio?
Ah, ah.
Sawa, nani mwingine ako na hack ya finance? Ehe.
About another one in if kuna app zingine watu wanadanganya, sijui ati ukiinstall hiyo app uende ufanye kazi utapata pesa. Kuna wewe pigia mzazi once and for all.
Unaambiwa utoe 20K uanze ku 14,000 per week.
Kama mzazi hana pesa, enda huko klabu kule utoke once and for all.
Uoshe sufuria.
Si ati kuna hapa kuna
Kwanza kuna club fulani, klabu, kuna hoteli fulani inaitwa Oneas. Kuna watu unaongea tu na huyo anaitwa waiter. Huyo unamwambia leo sina shirt.
kama kwa Sam.
Wacha tu nikule, nioshe sufuria, niweke sufuria ugali hapo nitaosha.
Una na hiyo ni hustle, si ndio?
Eh.
Na so nyinyi mmeskamiwa na majobs hizi za online. Nani ako na story anaweza tu show ya?
Hao walikaribishwa Nairobi hao.
Haya, mtu ambiwe kuinama.
Okay, kuinama pia tactics kama comrade, kama umejua una kitu, enda tu hapo klabu, umeona mtu ameacha ugali ingine hapo, mwambie tu waiter, nisaidie hiyo ugali na sufuria ya nyama man.
Sasa sosa. Sasa sosa.
Alafu niongezee sosa, usikufe njaa comrade.
Eh.
Yeah, hiyo ni idea.
Tumepewa idea. Nani mwingine ako na haki anaweza tu show?
Ai, wewe songea. Wewe ako nayo.
Ako nayo?
Wewe ako nayo.
Kazi juu ya finance.
Eh.
Ya finance.
Kama comrades kazi ni mingi, usichague kazi. Kama ni mjengo umepata, we enda. Hiyo pesa kidogo umepata, tumia vizuri. Na HELB ikikuja, we jienjoy bana. Hiyo si pesa ya kujiendeleza. Enjoy bana, piga sherehe, lakini as much as unapiga sherehe ukumbuke kuna future, kuna education, ufocus na education pia.
Ai, kabisa, education ni muhimu.
Naweza sema pia yeye kama kupata chance ya kuoshana. Wewe osha mtu. Wewe osha mtu.
Na ukishikwa
Ukishikwa si ni shida yako, hujui kujipanga.
sawa. So nataka mtu show saa yenye ushaioshwa kwa hizi story za online biz. Tuambie,
Okay, acha message to first years. Hii yenye unaambiwanga ati oh, kuna job opportunity, ati unatoa some amount ndo uwekwe kwa hiyo nini, ndo uingizwe job. Hiyo kitu ni uongo walai. Actually nilioshwa.
Walai.
Nilioshwa.
Ngapi?
Lakini after nimekuja kuambiwa ni uongo. Unajua hiyo inatakana unaingia, after umeingia una recruit watu wengine ndo you recover your amount yenye ulipeana. So watu msikubali hiyo manini, ni uongo, ni scammers. Yeah.
Ni scammer, si ndio?
Lakini pia ukipata chance ya kuosha mtu, msafishe.
Wewe safisha yenye amount yenye unaweza.
Safisha. Hata wewe ulisafishwa, safisha.
Mimi na wewe.
Jamani.
Tuoshane. Mimi kwanza kuna first year niliosha.
Alafu
Story ya HELB, mi naona HELB unaweza itumia kutengeneza doo ingine, so msikule tu yote sherehe.
Eh.
Unanunua je pombe ya 20,000 na HELB ni 20,000.
Wewe tusiingie kwa sherehe hapo.
So ukipata HELB, enda Gikomba, nunua tops, uza online, watu watanunua, si ku waste
Hata sana.
Leta dom, tafuta dom.
tu pesa yote.
Si ndio?
Watu mademu wanapenda urembo, nunua lip gloss wauzie, vitu kaa hizo. Alafu first years na taka registration of units is only for a small fee, 100 shillings.
Eh, si mingi.
On anything portal, nitafute, nitakusaidia.
Eh, applying help.
Yeah.
Amazing. Okay.
Hey, so story ya kuoshana man, so kuna time nimeingia bado mi ni first year, napata hapo advertisement, kuna job opportunity, wakasema requirement ni laptop, ukuwe na simu mpya, udunge look official. So tumeenda hapo, tumeambiwa, tukaulizwa maswali zingine hapo za ufala, tukaambiwa tuache masimu hapo na laptops tuende tucheze man. Kurudi hey, kila kitu imeenda man, ikabidi tutembee na ngodha tukirudi man. Hey, ilikuwa uchungu, sijai heal hadi sahi.
Yaani ulitembea uchi.
Umeona venye alioshwa vibaya kabisa.
Huyu alitembea uchi. Hii yake ni wasi.
Kabisa.
Huyu anasema hadi nguo. Ah, hii yake ni wasi.
Kabisa.
Huyu alikaribishwa Nairobi.
Kabisa. Hello, we are still here at the University of Nairobi, and as we continue with the session, we are also going to be giving away free items and freebies. Tukiulizana maswali, si ndio?
Walai.
Let's get ready.
Mimi napenda vitu za bure.
Vitu za bure, tuta get into that.
Walai.
So before tuendelee, nataka tufanyiwe fit check, si ndio? Kama hapa katikati tufanye fit check.
Aya star.
Si ndio?
Hapo Aya star of today.
Aya, stop today.
Aya star of today.
Ehe.
Eh?
Hadi back kila kitu from head to toe unatushow kuhusu outfit yako. Si ndio? Ama nikushikie ndo uweze ku, si ndio? Angalia kamera. So unafanya fit check.
Aya star.
Okay, shika tu ni sawa.
My name is Winnie Chege, incoming Vice President WOSWA.
Naingia pa.
Ah, hey, tuko nyuma yako.
Sasa anza kama ukiwa hapo.
Aya, outfit yangu hii nilibaiwa na mamangu.
Eh.
Hii nimebuy hapo Koja.
Hii nilibuy home. Hii ni punch. Kiatu nilibuy tao hapo hivyo BS. Na bag ni online store nilichukua na 250.
Turn around. Tufanyie.
Yeah.
Amazing. Asante. Nani mwingine atatufanyia? Fit check.
Ningie.
Nani atatufanyia fit check? Come tufanyie. We explain tu hivyo to head to toe. Sawa?
Mi natoka tu humble background. Viatu nilirauka Gikomba na wanchwani. Longi ni 3 so but nilibagena akaniachia na 250. Shati ni 100. Hii watch hadi niliomba man.
Asante. Sawa.
Mimi na represent Wajaka.
Aya, uangalie hapo hiyo hii kamera.
Frederick Ochieng. Mimi kama Mjaka.
Coca-Cola.
Aya, uanze from scratch after.
Aya, anza.
Wapi?
Anza sasa, umetengeneza kola.
Hii nilinunua na 600. Nimechukua na 600. Simu zote ni zangu. Simu ni Redmi na Tecno zote ni zangu.
Huyu ni Mjaka. What is money?
Viatu nimechukua na 25.
Huh?
Longi nimechukua na 15.
Huh?
Kofia nilipewa na Monk. Monk gavana Chiromo.
Monk gavana Chiromo alikupea.
Socks nilikuwa na 50.
Wagon, wagon, wagon. Achana na mimi. Niongee. Niongee.
Take after yeye.
Okay, my name ni Elvis.
Take.
Tunaanza juu. Kofia ni ya Thomas Shelby. Ili ninunua triso. Pale tu Gikomba. T-shirt ni punch, ni stretcher. Kuje jacket ni punch. Toja ni 12.
Bia.
Kiatu ni 3K. Hii ni ndege origi. 3K. Socks ya Raji mnajua ni 30 bob. Kama nani anapigana hiyo? Socks ni 30 bob.
Asante. Haya. Ehe. Yep. Na uturn around after umemaliza.
Princess.
Precious. Hii top ni ya tao tu. Hadi sijui tao wapi.
Sawa.
Hii belt, think twice. Hii trouser, Gikomba.
Wewe sasa utasema
Hizi ni za online shop ingine hapo inaitwa Forever Jewels.
Asante.
Tatu.
Haya, nani fit check?
Resha.
Acha amalize.
Boy, hi. So Crocs, for comfort. Socks, alafu tu palazzo. Alafu this shirt, alafu hijab pia.
Palazzo ni ngapi?
Palazzo ilikuja fit yote ilikuwa 3500.
3500.
3500.
Kwa nini najiosha?
Hii ni from Pakistan. Ushasikia Pakistan?
Naona tu kwa macho.
This is from Pakistan. Yes.
Mimi nasikia kwa news walai.
Thank you.
Asante.
Na kweli ni ya mchele.
Amazing. So, hizo ndo match, si ndio? Oh, nioneshane kwanza before tuanze. Sawa. Hello, we are still here at University of Nairobi na tumeingia kwa session ya freebies. So hii ni t-shirt ya The Netwalking TV. Tuulizane maswali and then let's see who gets it right. So niko na a few questions. Nashanga venye tutaifanya ndio mwenye ako na the answer wa kwanza ndo atasema, si ndio? Aya. So, nani atatuambia three countries that start with the letter A?
Yay. We have Angola, we have Argentina, we have Algeria.
Hey, amazing. So amepata tisho?
On record nikivaa, si ndio? On record nikivaa.
We are recording.
We are recording. That's why I was recording.
We are recording.
That's why I was recording. Hata sikuwa na luku ya leo.
Si lazima.
Wala sikuwa na luku ya leo.
Hey, unaona?
Eh. Next, next.
What does WWW stand for?
World Wide Web.
Amazing. Si amepata swali?
Haikuangi wine, women, war.
Hapa?
Na World Wide Web.
Amepata tisho.
Haikuangi women, war.
Tufanye kama ile kureceive gift ile.
Oh, sawa.
Glory.
What is 9,000? What is 90,000 plus 1?
Me.
Eh.
Watu 1 million oh, one exam.
1.
90,001.
90,001, si ndio? Amepata, si ndio?
Hapana, hajaisoma vizuri.
Amesema vizuri. 90,001. Amepata tisho.
Wewe kwenda shule ya
Hiyo day nilisname.
huyu arudi shule arudishiwe fee yake ya math.
Haya, tumuulize swali yake. Haya, tushow. Itakuwa rahisi. 4 divided by 4.
4 divided by 4.
Wewe kwenda shule.
1.
Amepata, si ndio? Okay.
Wewe
Ngoja.
Huyu hakwenda shule.
Amepata, si ndio?
tegemeo ya mao.
Wewe mwingine wa math hakwenda shule.
Wacha kuchongoana. Haya, sasa hii ni swali ya mwisho. Wenye wajajibu kitu si mtatuambia tu hack moja ya kitu unaweza ambia fresher, then tupeane t-shirt, si ndio? Haya, nini unaweza ambia fresher?
Sasa nisikie wewe.
Hizo classes pia si lazima uattend zote, as long as unasoma. Hizo PDF pia, difference ya lecture na PDF ni sauti, as long as uko serious. Alafu kwa finances, kazi ziko mingi, usibague. Sahii you still una grow bado, usibague kazi. Kazi ikikuja we fanya hiyo kidogo yenye umepata, inakupush, inakuboost mbele.
Kabisa, asante, si ndio? Haya. Karibu. Sawa. Nini ingine unaweza ambia fresher? Ama tuambie expectation yako ya kampo venye ilikuwa before na kama sasa umeipata. Si ndio? Tuambie expectation yake na kama imekuwa true.
Niambie fresher.
Waambie fresher. Sawa, anaambia fresher advice basi eh.
Advice hiyo time ya exam, degree ni harambee. Hii kitu lazima upate, si ati unabahatisha.
Lengo ni kukutana G square.
Yeah. Lazima eh.
Lazima tufike G square wote.
Degree ni harambee.
Kabisa. Asante sana. So, tuambie expectation yako ya campus na kama imekuwa true.
Okay, nikijoin kampo nilikuwa nadhania nilikuwa nasoma, napata ma A, na focus.
Bye. Bye.
Ni different kidogo juu mabeshte zangu mostly wa focus yo hapo hapo napo siguma nje na seme siko pabaya, but siko place nilikuwa na expect nitakuwa nikijoin kampo.
Ah, mimi na focus. Mimi na focus.
Mi sikuanga na mindset ya sherehe. Sikuanga nayo. Yeah.
Kabisa. Asante, ndio hii tisho. Haya, so swali ya mwisho.
Huyu apata tu shati.
Haya, sasa wewe utatupatia haki nyingine ya kuinama kama msee wa kampo.
Kuinama.
Eh, niangalie kamera, si ndio?
Ati nini ya kuinama?
Kupeana hapa hacks za kama unainama unaweza fanya nini?
Nini unafaa kufanya?
Eh.
Kama comrade ameinama.
Shike.
Kama
Kuna ile kazi ya 70 70 bob.
kuna kazi ingine huwa tunapewa 70 bob as a comrade. Kama hujui unaweza nitafuta, unaweza ni DM.
Anapata wapi nini yako?
Namba yangu tafuta, tafuta, kila mtu ako nayo.
Kwanza hiyo 70 nataka
Hiyo 70 bob imekutosha pale club. Sasa unaweza ni real. Hiyo nayo unapewa, hiyo nayo lazima. Hiyo si scam. Hiyo ni ya comrade to comrade survival. Hiyo nayo unaweza pata.
Asanti. Sasa si kila mtu amepata tisho. Nataka tuangalie hii kamera.
Ngoja kwanza sijaongea, kuna kitu nataka kuambia fresher.
Sawa, kuna kitu nataka kuambia fresher, then ndo tutaangalia kamera.
Kuna kitu nataka kuambia.
Nini unaweza ambia fresher?
Mafresha mimi nataka kuambia kama umepatiwa fee ulipe, wewe kumbuka pia kuna Aviator. Aviator is a double. Wala unaweza double. Aviator unaweza rent. Si mimi nishaweka rent ka double. Wala hivi unaweza weka Aviator double na ukuwe na extra.
Hapo ni basi watu kuokoka man.
Hapo hivyo mtu anaweza omoka. Wala hivi tena.
Haya, sawa, asanti. Asanteni sana. And that's a wrap. Thank you for watching The Universe on the Netwalking TV. Be sure to check us on social media at The Netwalking TV and subscribe to our channel. And finally, let us know in the comments which university you'd want us to check out next. Catch you next time.